Mwingine nasikia anasema ati hajai panda ndege. Ati Kenya uzwe, mimi sijai panda ndege. Kumbavu wewe. Bwana, hii kitu kama tusipochunga itatuumiza. Na niliambia William Ruto ni mjanja.
Kabisa.
Huyu jamaa ni smart kwa akili. Sema weke watu wa Kenya wanapigana. Yeye anauza tu parts za Kenya pole pole, mdogo mdogo, mdogo mdogo. Anamaliza, anauza anamaliza. Kila mara anauza anaenda. Anauza na tu William Samoei alisema mambo ni matatu. Uhame Kenya, uende jela, ama uende mbinguni. Haya, kwa hizo tatu, enda jela, enda mbinguni. Mbinguni hatuendi, imejaa watu, wameenda, watu wengi wameenda mbinguni, hatuendi.
Eh, hawa.
Hata tuhame Kenya uza, tuhami, tuende jela, hatuendi. Tunaenda Kenya ni yetu. Na wewe unanunua Kenya, nunua at your own risk. Wewe unanunua, wewe unanunua Kenya, nunua tu, tunachukua. Ati saa hii airport Jomo Kenyatta inaitwa Adani. Adani, Adani, wacha nikuambie, pesa peana, pesa peana, pesa ni yako, lakini airport iendi. Sasa tutaambia watoto wetu aje? Ruto yani hata mtoto wako atakuuliza ati airport ilienda wakati yetu, atakuuliza we airport ikienda ulikuwa wapi? Na ndio sisi tuko tunaambia William Samoei Ruto airport uuzi. Wakenya sio wajinga. Sasa hata kila mara Rigathi Gachagua. Sasa ndio wanajua kutuambia ubaya Rigathi Gachagua. Niliambia William Samoei Ruto, bado nitarudia. Ruto, Rigathi Gachagua ni mzigo yako. Mimi mwanzo wana nibebe Rigathi Gachagua kwa mgongo. Mizigo yenye sio yangu, beba peke yako. Kianguko nguke na chini.
Eh, hawa.
Na Gachagua akienda nyumbani, William Samoei Ruto pia nyumbani, hakuna mwenye anabaki.
Eh.
Na hakuna mtu mzuri hapo.
Very good.
Sasa hivi mnatuambia na we MP mnataka kuimpeach Rigathi Gachagua. We pia chukua sabuni wewe kwa kichwa. Ruto ni Ruto tu. Ruto ni Ruto tu. Na msifikirie pia Rigathi Gachagua ni mtu hivi. Muta kwa DO. Unajua kazi ya DO. Atoe kwa DO. Amekuwa MP. MP to direct. Hadi deputy. Unafikiria huyu jamani mjinga? Sasa William Samoei Ruto anamtoa kwa WhatsApp group. Na mimi najua na nitaongea bila uoga.
Pamoja malizia.
Ruto ni muongo.
Na ni muoga.
Hakuna mtu number one muongo Kenya mzima ni William Samoei Ruto.
Eh. Eh, hawa.
Na mseme ukweli Kenya mzima ni Rigathi Gachagua.
Yes. Eh, hawa.
Kwa nini mimi nasema hivyo? Kama Ruto angejua tu Gachagua ni mtu mzuri, angemtoa. Amemtoa juu asiongee ukweli. Anajua tabia yenye Ruto anafanya. Akamwambia, "Oh, uko na kiherehere. Na mimi ndo admin, toa hiyo takataka nje."
Gachagua ni
Sasa hivi Rigathi Gachagua kama picha. Tukiongea bado wewe kwa Subaru. Kwa nini unaogopa mtu hautakufa?
Hata Biwott alikufa ba.
Hamutakufa. Ndio naambia vijana, mambo ya ukabila tuachane nayo. Tuungane. Chukua kura. Ruto na timu yake yote waende nyumbani.
Yes.
Na hata kama ikiwezekana tusingoje ni 2027.
Ni mbali.
Ni mbali.
Yes.
Ikifika 2027 atauza kila kitu. Utaambiwa tu wewe mahali unaishi Ruto ameuza ama Kenya. Na nituambia mambo ni matatu. Na tukachukua hii kitu kama ni jokes. Tuende mbinguni. Na watu wengi sana wameenda mbinguni. Watu wengi wameenda mbinguni.
Imejaa watu 42 kwa gunia kware, watoto wamechomeka shuleni, ajali kila mara, watoto waendi shuleni. Mbinguni tuliambiwa, hatukusikia, kaambia tuende jela, jela imejaa, mbinguni imejaa, jela imejaa, mali penye tunaenda tunahamwa Kenya. Sasa kwa saa hii Kenya iko on sale, inauzwa.
Hey, hawa.
Ukienda Germany, Kenya imeandikwa on sale. Ukienda India, Kenya imeandikwa on sale. Unauza Kenya. So William Samoei Ruto, ukitaka tuhame Kenya, tuko tayari kuhama, tukuachie Kenya ulime venye unataka. Kama William Samoei Ruto anadanganya baka watu kwao, watu Eldoret, analetea mbolea fake na bado watu wanapiga mdomo ati Ruto tano tena, kumbavu nyinyi. So vijana, mambo ya kabila tuwache. Jua ukiona mtu mjanja hii Kenya ni mwanasiasa. Mwanasiasa ni mwongo na akoaja na wewe masa anakutaka. Hakuna siku hata moja utaona mwanasiasa ametoa mtoto yake aende maandamano. Hakuna.
Very good.
Hakuna, ni wewe. Anajua mtoto yake hata kwa nyumba anakuangalia kwa TV. Wacha nichukue huo mjinga, kuna mjinga pale Jacaranda. Wacha niwachukue waende wanifanyie maandamano nipate kitu. Mavijana, imefika wakati tuchanuke akili.
Kabisa.
Tuchanuke akili, tuone mbele. Tusikubali kutumika kwa wengine.
Yes.
Mtu anakuambia uende maandamano, mtoto yake ameacha kwa nyumba, amepaka mkate Blue Band, amekaa kwa kiti na kinyasa, akichukua mguu yake ameweka, amechukua remote anafinya, anakuangalia venye unakimbia puru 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 puru.
Hey.
Ako kwa nyumba. Ukikufa anaja na wewe, hata toa hata sanduku, ni familia yako itang'ang'ana na wewe, na wewe na mdomo kila mara ati tuende maandamano, tuende kumbafu wewe.
Ambia atoe watoto wake waende.
Vijana, mwanasiasa akikuja kwako tuende maandamano, mwambie sawa, naenda. Chukua bibi yako mbele, chukua watoto wako mbele, kaa nyuma. Mtoto wake akipigwa risasi karada, bibi yake akipigwa risasi katoka mbio, aweke mtu yao mbele. Vijana tuchanuke, tupanuke akili, tuwaje kutumika na wana wa siasa.
Yes.
Hakuna haja na wewe masana, nataka kitu kwako, nakupea 200, twende.
Hata wanatoanga 50 bob, hata si 200. 50.
So raundi ikifika 2027 mambo ya ukabila tutaki,
Hatutaki ukabila.
mambo ya chama ati mimi ni mtu wa UDA, ati mimi ni mtu wa ODM, hatutaki hizo jinga.
Hatutaki. Morara tosha.
Bora tu unaweza fanya kazi. Mambo ya chama hakuna, ati mambo ya 6 piece. Unakwambia 6 piece, piga ngumi, muulize unataka unafanya nini kwa ground. So vijana, nikimalizia, tuchukue kura ikuwe mingi, bora tu hata mende
Ikisimama
Ikisimama.
ikisimama inatembea na miguu mbili, wewe
tutapea hiyo mende.
Yes.
piga kura, Ruto aende nyumbani na timu zake zote waende home.
Yes. Na vyombo
Asanteni sana.
Thank you, Abdul.
vyombo.
Thank you, Abdul.